Dhumuni kuu leo sisi kukutana hapa, tunasema ni siku ya kwanza rasmi ya mradi. Wanasema Kiingereza ni commencement date, kwamba mradi umeanza rasmi leo kwa usanifu na ujenzi wa reli ya kati. Kwa mkataba kati ya mkandarasi na shirika la reli Tanzania kwa niaba ya serikali, utekelezaji wake unaanza rasmi leo. Kwa leo kuna kikao cha kwanza ambapo ni kikao rasmi cha kwanza cha utekelezaji wa mradi kati ya mkandarasi, kati ya sisi wahandisi washauri, pia kati ya shirika la reli Tanzania kwa niaba ya serikali. Na kwa hapa Tabora mjini, hii reli itapita upande wa kusini wa kiwanja cha ndege cha Tabora na itavuka upande wa barabara ile ya kwenda Itigi Tabora karibia na chuo cha ufundi cha VETA na kuelekea itavuka pia kule barabara ya Nzega, na tunategemea kuwa na kituo cha karakana kuu ya reli.
Leo hii pamoja na kukutana huko tumeweza pia kupata wasilisho la mradi kwa maana ya work program ya mkandarasi kuonyesha ni namna gani atakavyoanza kufanya hizi kazi, ni resources zipi ambazo zitakuja kutumika katika mradi huu. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba tutarajie, kwa sababu tumejipanga, lakini tutarajie mazuri. Mkandarasi tayari ameshafanya mobilization na resources ambazo ni muhimu za awali kwa ajili ya kuanza kazi hii. Tayari vifaa vinaanza kuja site na muda si mrefu tutafanya uzinduzi, ambapo tarehe rasmi ya uzinduzi huu utafanyika kwa kipande hiki cha tatu kati ya vipande vitano ambavyo vinatekelezwa na shirika la reli nchini ambao wanasimamia utekelezaji wa mradi huu kwa niaba ya serikali. Lakini tunatarajia kuwepo na ajira zaidi ya 8,000 kwa Watanzania, na zaidi zaidi beneficiary ni wale ambao watakuwa wamepitiwa kando kando ya mradi huu, wakiwemo wana Tabora na maeneo mengine na mkoa kama Singida, Itigi, Manyoni, Tura na maeneo mengine ambayo yamepitiwa na mradi huu.
Sisi kama serikali tuna jukumu letu na wao kama contractor na consultant, mkandarasi, wana majukumu yao. Tumewaambia kwamba sisi tuko tayari kuendeleza mradi, kuhakikisha mradi unatekelezeka. Na sisi ni jukumu letu sasa kama serikali kufuatilia utekelezaji na makubaliano katika mkataba. Ya, ni lazima utekelezeke katika miezi 46. Sasa kama ndivyo, kama kuna changamoto sasa ndipo hapo ni tunakutana tena na tunawekana sawa, tunaelezana, tunatumia changamoto kujifunza na kutekeleza vizuri zaidi huu mradi unao. Ndio.
My name is Hakan Alkan. I am the project manager for the contractor Yapı Merkezi from Turkey. Today we had our first meeting with our employer TRC and our engineer Korail JV. How are we going to implement this project? We are here for a project from Makutupora to Tabora, a SGR line for around 300 kilometers, which we pass 5 main cities. So our aim is to complete the project in due time with the help of our Tanzanian friends, which was already practiced in Lot 1 and Lot 2 by our company. We feel that this will help Tabora and also the environment.